Ni ndefu, ni ndefu sana kwa sababu frankly mimi sikilini sikuwa kwenye siasa. Siasa was always part of my life tangu nikiwa mtoto mdogo kabisa. Nilizaliwa kwenye familia ambayo pamoja na kwamba ilikuwa ni familia ya kijijini kabisa, lakini mjadala wa kisiasa ulikuwa ni kitu cha kawaida kabisa nyumbani kwetu. Nilizaliwa na ndugu ambao wakubwa zangu wakati mimi nakuwa walikuwa tayari wako vyuoni, wako mashuleni. Kwa hiyo nilipata hiyo faida ya kukua katika family ambayo political discussion na political debate ilikuwa very much part ya mazungumzo ya kawaida kabisa nyumbani kwetu. Kwa hiyo I was always interested in politics and in matters political. Nilikuwa vile vile kwa sababu ya mazingira hayo, nafikiri ni sahihi kusema kwamba nilikuwa politically conscious mapema kabisa, mapema kuliko watu wengine wengi wa rika langu, kuliko watu wengi wa ambao hata wa rika la sasa. Nilikuwa na huo mwamko wa kisiasa na uelewa wa mambo ya siasa mapema kabisa. Na kwa hiyo nilivyoenda shuleni, I was always questioning things. Nilikuwa na hoji mambo. Mimi sijawahi kuwa mtu anayekubali mambo ya hovyo ya pite pite tu kwa sababu yamesemwa na wenye mamlaka. I was always the type ambaye nilikuwa na hoji. I was always curious about the world, about the country and its politics and so on. Sasa kwenye vyama nilizaliwa kipindi cha na kukulia katika Tanzania ya chama kimoja. Kipindi ambacho nilizaliwa mimi na kukulia na ku come of age kilikuwa kipindi ambacho kila kitu kilikuwa kinazungukia around CCM, chama kimoja kilichokuwepo wakati huo. Nilizaliwa wakati wa TANU, but really I came of age wakati wa CCM baada ya 77. Kwa nilipoanza kwenda shuleni na vyuoni, hiyo nchi ilikuwa ni nchi ambayo kwa sisi wa vijijini, ili upate kilo ya sukari ilibidi uonyeshe kadi ya CCM. Ili upate kanga kwa kina mama ilibidi uonyeshe kadi ya CCM. Ili upate mafuta ya kupikia au sabuni au vitu vyote hivi vilikuwa ni vitu adimu. Nilikulia katika Tanzania ya uchumi dola, na uchumi dola haukuwahi kuleta bidhaa za kutosheleza katika mahitaji ya watu popote pale. Kwa hiyo ilikuwa ni Tanzania ya shortages sana ya kila kitu cha matumizi ya kawaida kabisa tunayoyachukulia sasa hivi kilikuwa in short supply. Mfagizi wa RTC alikuwa mtu wa maana kuliko mtu mkubwa aliyesoma na kusoma, kwa sababu tu mfagizi wa RTC alikuwa na possibility ya kupata sukari, ya kupata sabuni, ya kupata vitu vyote ambavyo vilikuwa in short supply. Sasa kwa sababu ya uchumi dola uliendana na chama kimoja, ili uende chuo kikuu, na nafupisha hapa, ili uende chuo kikuu lazima upite jeshini. Ukipita jeshini kama sehemu ya mafunzo yale ya JKT, unafundishwa vile vile mambo ya CCM, Na unapomaliza ile kozi ya ukuruta ya miezi 6, unamaliza vile vile mafunzo ya siasa ya CCM, unakabidhiwa kadi ya CCM. Kwa hiyo mwaka 90, mwaka ambao January nilipomaliza JKT, nilienda JKT Julai 89, mwaka 90 Januari February pale tulipomaliza ukuruta Itende Mbeya, tunafanya pass out parade, vile vile tulikabidhiwa kadi za CCM. Mimi ya kwangu nilikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya wakati huo anaitwa Nalaila Kiula, alikuja kuwa waziri wa ujenzi na maskandali ya wakati wa Mkapa, mnaweza mkayakumbuka mliokuwepo. Kwa hiyo tukizungumza historia ya siasa za vyama, kadi yangu ya kwanza ya chama ilikuwa kadi ya CCM kwa sababu ilikuwa lazima iwe hivyo. Kwa sababu ya nchi ambayo nilizaliwa, mazingira yalikuwa ni hayo. Lakini you can imagine kwamba kwa mtu mwenye mwamko wa kisiasa kama wa kwangu, mambo ya CCM kwa kweli nilikuwa si ndani nayo kabisa. Kwa wakati nilipokwenda kabla hata sijaenda chuo kikuu, mwaka huo huo wa 90, wakati sasa mjadala wa vyama vingi umeshika kasi, nimemaliza kabla sijamaliza JKT, mnaweza mkawa mmesikia nilipambana na kina Omari Mahita na Kanali Shija na wakubwa wengine walikuja kutupiga, kututia ujinga kwamba masuala ya mageuzi ya kisiasa hayatuhusu. Nikamwambia Omari Mahita aliyekuwa anatoa huo mhadhara Itende, nikamuuliza, Nyerere amesema wanaofikiria hayatuhusu ni wajinga, wewe unasema hayatuhusu, mjinga nani, wewe au Nyerere? Asingeingilia marehemu Kanali ilikuwa ni kitu mbaya pale na mabosi. Kwenye mchakato wa kuingia kwenye vyama vingi nilishiriki toka JKT, watu waliotoa maoni kwenye halali iliyokuwa tayari ilishaundwa ya kutoa maoni juu ya tunaenda vyama vingi au la. Nilitoa maoni yangu, nakumbuka alikuwa Profesa marehemu, alikuwa na mtu mwingine tena, alikuwa nani, nimewasahau sahau wengine, lakini namkumbuka Profesa Harub Othman. Kwa by the time nakwenda chuo kikuu nilikuwa militant kabisa, nilikuwa very active politically na politics za vyuo na politics za kwa hiyo tumeingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, nikajiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Chama cha NCCR Mageuzi ndio kilikuwa cha kabla ya Mrema hajaingia, chama cha kina Mabere Marando, chama cha kina Dr. Ringo Tenga, kilikuwa chama cha wasomi, chama cha watu ambao walikuwa na mrengo mkali kidogo katika masuala ya kisiasa, na kwa sababu nilikuwa militant nilijiunga na NCCR. Kwa hiyo katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95 nimekwenda kusoma chuo kikuu cha Warwick kusomea shahada yangu ya pili ya sheria. Ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi basically tangu tupate uhuru, maybe ukiachia uchaguzi mkuu wa rais wa 1962, lakini 1995 ulikuwa ni uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi tangu tupate uhuru, na kwa vile ulikuwa uchaguzi mkuu wa vyama vingi wa kwanza, kulikuwa na hatari ya maeneo mengi kupita bila kupingwa kwa kukosa wagombea. Ikabidi nitoke shule University of Warwick kwenda kuwa mgombea ubunge jimbo la Singida Mashariki wakati huo, Singida Kusini ilikuwa Singida Mashariki ni mambo ya 2010. Lilikuwa jimbo la Singida Kusini. Kwa nilitoka chuo kaahirisha masomo kwenda kupigania siasa za vyama vingi na ubunge mwaka 95. Sikufanikiwa, nikarudi shule. Nilivyorudi shule huku nyuma NCCR Mageuzi ika implode. Kwa nilivyorudi Tanzania mwaka 97 January, nimekuta mambo yameharibika kabisa. Nikaachana na NCCR Mageuzi. Kwa wanaofahamu historia yangu, nikajiingiza katika masuala ya harakati za kutetea wananchi, harakati za kutetea masuala ya mazingira. Nikajiunga na chama cha wanasheria watetezi wa mazingira LIT miaka hiyo. Na kwa hiyo pamoja na kwamba niliondoka NCCR, lakini really politically I was always very, very active. Nilipofika 2004 nikajiunga na Chadema, na nilijiunga na Chadema kwa sababu ya niliingia bahati, maybe nisiseme bahati mbaya, lakini it wasn't really planned. Nilikuwa na watetea wananchi wa Nyamongo Tarime ambao walikuwa wameumizwa sana na kuanzishwa kwa mgodi wa dhahabu wa North Mara. Watu wengi sana walifungwa, wengi sana waliumizwa, wengine waliuawa. Sasa mmoja wa watu waliofungwa alikuwa marehemu Chacha Zakayo Wangwe, mwenyekiti wakati huo wa Chadema wa mkoa wa Mara. Na Mara nani Chacha Wangwe alikuwa militant sana na tukawa marafiki sana. Kwa hiyo alipofungwa nikawa wakili wake, lakini kabla sijawa wakili wake, mwenyekiti wa Chadema ndio kwanza ameingia, Mheshimiwa Mbowe, akawa ameniita nyumbani kwake kuniomba niwe wakili wa Chacha Wangwe, na mimi nikamwambia, bwana, hata usingeniomba mimi huyu rafiki yangu ningemtetea tu. But eventually tulishirikiana na Mheshimiwa Mbowe akitoa nauli ili niende kwenye kesi Mwanza, mpaka tulipofanikiwa kumtoa Mheshimiwa Chacha Wangwe. Baada ya hapo sasa ndio nikajiunga na Chadema 2004, Julai hivi, nafikiri tarehe 24 Julai kadi yangu ilisainiwa na Dr. Slaa. Kwa hiyo hiyo ndio siasa yangu kwa ufupi, ndio background yangu ya.